Sorry to say, but kuna kwanga na rumors mingi, Omosh, Pamela.
Omosh is not my type, number one.
Aha.
Omosh is not my type. Na kuna siku nimewahi feel Omosh. Na there is no day I will feel Omosh. I'm having a crush on one person in Kenya. You know what a crush, by the way.
Onana, ama
Acha, apart from Onana, in Kenya now.
nani huyo?
MC Gogo. Utakati but by the way. What?
Azikati, guys, it's rolling.
But I said that's my crush, honestly. Yeah.
Aha. MC Gogo.
Yeah. Nakuwa tu na mafeelings.
Despite like the stories zenye zimekuwa zikitrend, I hope you've seen them.
Unajua Jaluo dwaro gima neno gi wang'e. Aluo wants what he sees with eyes. Yes.
Because of course he responded to them.
Those are rumors, by the way.
Let me just go. He also responded to them when Ali show Maverick or the middle finger and stuff.
Yeah, Joe, you see, even me, you ask, there is a time you asked me, "Pamela, are you a lesbian?" Because I was working with lesbian ladies. You understand? And I told you no, because people say, oh, if you see with this, yeah, so, yeah.
So your crush is MC Gogo. Umejaribu kumtafuta?
Hebu ni check, by the way.
Umemdm?
Hebu ni check. I think by the nimemDM.
Guys, Pamela anakuanga na courage.
Mimi crush wangu na DM mingi ma crushes wangu. NimemDM IG.
So Hadi amemfollow naona tu the first story.
Yeah, ni MC Gogo. Tunaona?
Hi, hey Gogo, hey, hello.
Hey, hello.
I'm tired of simping.
Oh, simping. Like, oh, nimesimp.
Hey. Sure, leta tuonyeshe aki MC Gogo in case you see my camera person.
Nimesimp. Then nimesimp, honestly, nimesimp. That's the only man nimesimp wake.
Pamela ana simp kwa MC Gogo.
Unaona hapa Kenya, this is the only man. The only celebrity.
What's like, what do you love in him? Like, nini unapenda kwake?
The only celebrity. Ara wanaume wanajua huko. I've never simped in a man's DM. Any celebrity man, sijai simp kwake. Akuwe nani, sijai sema, oh, I want, sijai text hata hi. But it's only this guy, by the way.
Maybe what do you love about him?
The vibe. Mi hupenda wenye wanaongea sana.
Okay.
Like, he's attractive, he's beautiful.
Handsome.
Yani like akona ka baby face ingine, like na feel tu yeah, hivyo tu.
Tell him, sorry to say, but.
Mko hali gani? Munaendelea aje? Na matumaini mko salama. Mimi pia niko salama, niko buheri wa afya, sina mambo, niko na mambo. Huyu ni yule mambo wa maslogan. Yeah, so guys, as you have seen or have you heard something about Pamela being suspended by the boss? Mnajua mimi nilikuja hapa nikaongea, mkasema nyinyi wadaku mnapenda kupanua midomo sana. Nikamwambia huyu Pamela huyu asipojitahadhari ama Obinna asipokaa rada na huyu mama, basi ataharibu brand. Aya, sasa ndiyo huyo ameona hapa haiendi. Guys, kuna reflection huku kwangu, kuna reflection ya jua. Sijui nikalie wapi hapa ama. Yeah, so Obinna sahii ako tu hapo, amemsuspend tayari, ashasuspendiwa by the way. So guys, I don't know what next, kwa sababu anaambiwa arudi TikTok. Although hakuwa si ati ametoka TikTok, no, TikTok nayo ako vizuri sana. Yeah, but huku pia alikuwa anapata kidogo na huku anapata kidogo. Ndio nikaambia jamani, heshima si hata huku inanifuata hii reflection. Nikaambia heshima na taadhima zinatakikaniwa katika hii ulimwengu. Wacha kujiachilia achilia na kujifanya mtu mwenye huna maana katika maisha. We ni kudakia watu, mara shaenda kumparaga Munez, mara sijaona akimparaga Omoshi, sijaona akimparaga Omoshi, lakini watu walikuwa wanasema analiwa huko na Omoshi. Aya, Munez alikuwa anaparagwa mpaka Munez anakosa wai. Eh? Mtu anakukimbilia huko, anakuja na kurukia. Sasa kama huyo mtu si nani wako, akurukie hivyo namna gani? Alafu Munez anakaa ni wale watu wanajipea kaheshima fulani. Unajua, ukikaa na bosi bosi lazima ujiheshimu. Vitu zingine usijikujiachilia, hata kama yeye hii ni nyama imekuja yenyewe, lakini we kuna venye anaweza kukufuta kazi, unaona? So Munez anaenda anaparukiwa hapo, ati kuparukiwa, kuparamiwa, eh? Kuparamiwa. Munez anashindwa sasa, hizi ndo gani hizi?
Munesi ako like "Ah." Lakini sasa mtu ashampatia. Sasa hii anaulizwa hapo na nani, na Jack Wagaga, anaulizwa vipi Omoshi pale, anasema ah, yule si type yangu kamwe. Siku hizi yeye pia ana type yake. Tangu ile video ya kutoka kijijini isirculate, mwenyewe sijui kama huwa anairejelea na hiyo, lakini anyway, sitaki kuongelea sana kuhusu mtu akiwa ametoka kijijini, kwa sababu everyone has past yake, vile ulikuwa na venye ulivyo saa hii. Unaona, hiyo mimi huwa sipendi kugusia sana, lakini anasema Omoshi si type yake, hajawahi kuwa type yake na wala hata kuwa type yake. Kwa hiyo wale wenye mnazungusha huko rumors mkisema analiwa na Omoshi, basi mjipange, maanake yeye na Omoshi, labda bosi bosi, lakini hakusema hivyo jamani. Mimi ndio nimemalizia kwa sababu alikuwa anamnyemelea ati akimtagi hata akiwa kijijini, si mliona vile alimtagi. Kwa hiyo inaonekana kuna venye Pamela anakuanga na kaupendo fulani kananyemelea bosi bosi. Yeah, so imezidi akamsuspend. Maanake yule atamharibia mpaka brand, atamharibia brand yake mwenyewe. Unajua guys, let me tell you this. I want to tell you this. Kutengeneza brand si kitu kidogo, na ndio mkaona Madam Bosi Akothee akikwambia cheza na mimi, don't play with my brand, okay? Yes, na nitakuja kuwaletea ya madam vile aliongea, nitakuja kwa hey, madam hey, anyway, hiyo yake itakuwa ya hiyo siku, nawaletea nimsikie venye aliongea. Na kama wewe unamfuatilia ukimwambia maneno mabaya, sijui anavua nguo, shauri yako. Anyway, let's focus here. Pamela amesema Omoshi si type yake, hajawahi kuwa type yake na hata kuwa type yake, hatawahi kuwa type yake. Okay? Kwa hiyo yeye mwenyewe anasema anapenda kina Onana huko, sijui akina Onana, sijui akina nani. Okay? Yeah, so guys, nimetaka tu kuwakimbishia hapo kaudaku kidogo hapo, ndio alafu kisha tuendelee. Okay. Yes, thank you so much you guys for always supporting this channel, and we are growing as you can see. Guys, if you haven't subscribed to this channel, please do so because a lot more is coming. It's a bye for now.